Sasa kiukweli na dunda dunda kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ilo uwanja pembeni unafahamika kama Kasarani Annex, mahali ambapo wanariadha wanafanyia mazoezi yao. Na kumbuka kwamba alizaliwa ikiwa ni Januari 17 mwaka 1940, ameishi duniani miaka 83. Huyu ni Kipchoge Keino. Aliwahi kutesa sana akiwa mwanariadha na Olimpiki ya Mexico mwaka 1968 alishindia Kenya medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500. Olimpiki ya Munich mwaka wa 72 akang'aa katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, akaja kastaafu. Aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa kamati Olimpiki nchini NOC kabla ya kumpisha Paul Tergat ambaye pia ni mwanariadha mstaafu. Mashindano ya Kip Keino Classic yakapatiwa jina lake kwa heshima kubwa ya kumsherehekea shujaa wa Kenya Kipchoge Keino, yanafahamika kama Kip Keino Classic, yanafanyika rasmi kesho katika uwanja huu mkubwa uko pembeni, na matayarisho yanaendelea chini kwa chini. Na sasa nataka nitangamane na kusema na ambaye ni mkurugenzi wa mauzo ndani ya benki ya Absa, yeye ni mkuu pale na wao ndio wadhamini wakuu katika haya mashindano, yanapewa jina lao. Na haraka upesi niseme naye mwanzo, jitambulishe vizuri.
Kwa majina naitwa Marianne Kagwe. I'm the marketing manager within Absa Bank.
Na naona nyinyi ndio wadhamini, mko kule juu, kila kitu ni nyinyi, kila kitu ni nyinyi. Nini hasa kinawapa huu msukumo?
So as Absa, we are very proud sponsors of the Absa Kip Keino Classic this year. We have partnered with World Athletics and Athletics Kenya. This is the third year in a row, and we are excited to bring to you the power that this international event brings to Kenya. You have a chance to come and see the athletes that you're proud of here on home soil. That's why we're here.
Na pesa ngapi? Hela ngapi?
So we are proud. With this year, we've increased our sponsorship to 60 million shillings in order to just make sure the event is a success. We know how the unifying factor that athletes bring into this country. So we want to make sure that Kenyans are able to come and experience them on home soil.
Angalia mara hii mashabiki wanaingia bure kabisa, walipi chochote, alafu corona ndio hiyo hamna.
Yes, we are very, very excited that it's free. We encourage everybody to come. Come and see people like Omanyala and Mary Moraa, who are our famous athletes, who are here on home soil, who are here to bring the excitement. So we encourage everybody to come.
Marianne, washindi wanapata nini?
So as part of our sponsorship, we've also extended our financial management investment kitty for them, 100,000 shillings for every winner of this tournament. Every Kenyan winner will get 100,000 shillings that will go towards an investment kitty. And we'll also extend the journey with them, give them financial advice, give them experience in that area, so just to make sure that even beyond the Kip Keino Classic, they succeed.
Kwa nini mliamua ni Kip Keino?
So athletics, as I said, is, it's exciting. Kenyans love athletics. They watch them on TV and you'll cheer them. I've seen people, even at home just cheering the athletics. So we know what athletics does for society. We know what it brings for people. We know the passion that it excites in Kenyans. So we want to be relevant to the Kenyans. We want to show them what athletes are made of. We want to tell their story and also encourage Kenyans to believe in them and also believe in themselves.
Kauli yako ya mwisho.
I would like to encourage everybody to come for the Absa Kip Keino Classic. It's happening tomorrow on the 13th of May here from 12 p.m. Come and cheer your stars. Come and see it done on home soil. And we look forward to seeing you here.
Afiko live ndani ya NTV.
Yes, iko live. It's live on NTV. So you're not able to come to Kasarani, please watch it live on NTV from 12 p.m. Thank you very much.
Asante sana Marianne.
Thank you.
Shukrani kabisa. Huyu amekuwa ndani ya wadhamini wakuu ambao ni benki ya Absa, wanafanya mambo mazito kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba 100%. Sasa bingwa mara tano wa mashindano ya dunia katika mbio za mita 100 Shelly-Ann amehiari kurejea nyumbani, na hata si nyumbani, ameondoka kwenda Italia kupata matibabu zaidi baada ya kuuguza jeraha la goti akiwa mazoezini hapa Kenya. Huyu Shelly-Ann anatoka katika maeneo ya Jamaica, ametesa sana katika mashindano ya dunia, amekuwa bingwa mara tano kabisa akifanya mambo makuu. Na nachungulia chungulia hapa ndo nikuibie Siri kabisa. Fahamika kama Shelly-Ann Fraser-Pryce, raia wa Jamaica. Kumbuka aliuguza jeraha akiwa mazoezini na ameondoka kwenda Milan nchini Italia. Mkurugenzi mkuu wa Kip Keino Classic Barnaba Korir amethibitisha kwamba nyota huyo mzaliwa wa Jamaica mwenye umri wa miaka 36 amepata jeraha na kuondoka nchini kwenda kupata matibabu Ulaya. Shelly-Ann ni bingwa mara mbili Olimpiki baada ya kung'aa mwaka 2008 jijini Beijing Uchina na mwaka 2012 jijini London nchini England katika mbio za mita 100.